Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti asubuhi ya leo, ambapo ninalo gazeti Mwanasoka na gazeti Bingwa kwa magazeti yaliyoandika habari za michezo, lakini gazeti Nipashe, gazeti Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti Jambo Leo pamoja na gazeti Tabibu kwa magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, Mwanasoka ukurasa wake wa mbele limeandika Goran apagawa na usajili Simba, ni majembe manne hatari, Suleiman Matola out kikosini, Thomas Ulimwengu kukipiga Msimbazi, Simba yakataa wachezaji na Yanga ajibu banda ya wakuta, Joseph Owino Casillas warejea mzigoni, mchezaji bora Simba kuzawadiwa gari jipya, Simba yaingia mkataba na Arsenal, Simba yampata mkali wa mabao kutoka Uganda, ni jembe la hatari. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanasoka. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanasoka umeandika bado mbishi, Pellegrini City bado ina nafasi ya ubingwa. Hilo ni gazeti Mwanasoka na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele imeandika FC Platinum maji ya shingo, Yanga yawakosesha amani, Wahaha kupanga hujuma, mabao ya Ngasa, Tambwe, Telela yazidi kuwachanganya. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na kesi atoweka Simba, Yanga wahusishwa, ni habari katika ukurasa wa pili. Wilshere Arteta warejea, ni mastaa wanaoongoza kwa mataji huko England. Lakini mchezaji bora Simba kuondoka na gari ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, FC Platinum maji ya shingo. Ni kwa kile kinachoonyesha klabu ya FC Platinum kuzidi kukata tamaa na kuitoa Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Imekuja na mbinu nyingine ya kuwakomoa waandishi na mashabiki wa timu hiyo wanaotarajia kwenda Zimbabwe kuhudhuria mechi ya marudiano kwa kuwatoza fedha nyingi za kiingilio. Ukurasa wa tatu, Simon Msuva, tunakwenda Zimbabwe kukamilisha ratiba. Ni kiungo wa Yanga Simon Msuva amesema timu hiyo inakwenda Zimbabwe kukamilisha ratiba, akisema wapinzani wao FC Platinum hawana ubavu wa kuwatoa mashindanoni. Kesi viongozi ZFA yaahirishwa. Ni kesi inayowakabili viongozi wakuu wa chama cha soka Zanzibar ZFA imeahirishwa hadi Mei 4 mwaka huu ili kutoa nafasi kwa upande wa wadaiwa kuyapatia na kujibu madai dhidi yao. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa umeandika back again, Wilshere Arteta warejea. Ni kocha wa Arsenal Arsene Wenger amepata habari njema katika kikosi chake cha Arsenal wakati akijiandaa na mchezo wao wa ligi kuu England dhidi ya Liverpool baada ya kurejea kwa wachezaji wao watano ambao walikuwa majeruhi. Chelsea wajiunga na mbio za Walcott. Ni klabu ya Chelsea inafuatilia sakata la mkataba wa mshambuliaji wa Arsenal Theo Walcott ili kuweza kunasa saini ya nyota huyo wa England. Blatter kuhudhuria mkutano wa CAF ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa. Habari hii inasema rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA Sepp Blatter anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa 37 wa shirikisho la soka la Afrika CAF utakaofanyika Aprili 7 mwaka huu mjini Cairo nchini Misri. Na tukiingia katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele limeandika kura ya maoni, katiba ya washa moto bungeni. Pinda akiri mambo magumu, asema hatma ipo mikononi mwa NEC. Habari ni katika ukurasa wa 5. Habari picha inaonyesha wabunge wa kambi ya upinzani wakijadiliana baada ya bunge kuahirishwa ghafla na spika mjini Dodoma hapo jana kufuatia mabishano makali juu ya hatma ya kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Jaji Bomani apigilia msumari katiba mpya, kiongozi wa wafanyabiashara apata dhamana, ni habari katika ukurasa wa 5. Rais mpya Nigeria ampongeza Jonathan. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Mtikila aondoa kesi ya mahakama ya kadhi. Huyu ni mchungaji Christopher Mtikila ameiondoa mahakamani kesi ya kupinga serikali kupeleka bungeni muswada wa kuanzishwa kwa mahakama ya kadhi baada ya jopo la majaji kumshauri kufanya hivyo kutokana na taarifa za kuondolewa bungeni. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili, mkulima auawa, padri ajeruhiwa, ni habari kutoka huko mkoani Tanga ikisema mkulima mmoja aliyejulikana kwa jina la Mariam Bakari mwenye umri wa miaka 35 na mkazi wa kijiji cha Masagaju kata ya Kwekivu wilaya ya Kilindi mkoani Tanga amekufa baada ya kupigwa na risasi na watu wasiojulikana. TRL yazindua treni mpya ya Kigoma hadi Mwanza, ni habari pia Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, lakini pia umeiona katika taarifa yetu ya habari iliyosomwa na Betty Omara. Ukurasa wa 5, kura ya maoni ya katiba ya washa moto bungeni, Jaji Bomani apigilia msumari katiba mpya, umeiona pia katika taarifa yetu ya habari. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe, Simba yanukia utamu. Ni klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam imeingia mkataba na makampuni ya masoko ya EAG Group ambayo itasaidia kuwatangaza, kutafuta udhamini, masoko na kutafuta fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuiendeleza klabu hiyo iliyoanzishwa mwaka 1936. Pluijm robo finali CAF inawezekana. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam, Mholanzi Hans van der Pluijm amesema kikosi chake kwa sasa ni bora, kimeimarika na kina nafasi ya kufikia hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho ambayo wanashiriki mwaka huu. Kagera Sugar yaitumia salamu Simba ni habari pia katika ukurasa wa 31. Na tukiingia katika gazeti Mwananchi, ukurasa wake wa mbele limeandika Ukawa wavuruga bunge. Wabunge hao wa vyama vya NCCR Mageuzi, Chadema na CUF kwa umoja wao walimtaka Waziri Mkuu Mizengo Pinda kutoa majibu kuhusu uboreshwaji wa daftari la wapiga kura na upigaji kura ya maoni ya katiba mpya. Mwigulu kufuta maadhimisho. Akiwa ni naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba juzi alijikuta akitamka kuwa anakusudia kufuta maadhimisho mbalimbali ya kitaifa yanayotumika kama kichaka cha kutafuna fedha za serikali baada ya wabunge wa upinzani kuitoa jasho serikali wakati wa kupitisha muswada wa sheria ya baraza la vijana wa mwaka 2015. Na habari picha inaonyesha wabunge wa kambi ya upinzani wa kundi la Ukawa wakijadiliana jambo bungeni hapo jana baada ya kuahirishwa kwa kikao cha bunge walipozua vurugu wakitaka lisiendelee mpaka wapate majibu ya kutoka serikalini kuhusu uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Binti Mtanzania wa ugaidi ana kipaji kikubwa ni habari pia katika ukurasa wa kwanza wa gazeti Mwananchi. Lakini treni da Kigoma sasa kama ndege ina feni, sehemu ya kuchajia simu na internet. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, gesi kumbeba Muhongo mbio za uraisi. Ni umoja wa watu wenye ulemavu katika mkoa wa Mwanza unaojulikana kwa jina la Walemavu Tunaweza umesema nchi inapaswa kuongozwa na mtu mwenye uelewa na masuala ya gesi ili atumie nishati hiyo kuwaletea wananchi maendeleo. Viongozi wa dini acheni kuwatembeza wanasiasa. Ni kamati ya maadili, amani na haki za binadamu yaonya kutumiwa na wanasiasa kwa maslahi binafsi. Kuna nukuu ya mchungaji Mwamalanga ikisema jina lolote watakalopewa watu wenye hofu ya Mungu wanajua kuwa hii ni rushwa, hivyo hata ikiitwa takrima bado ni chafu, haistahili kujitokeza kwa viongozi wa dini. Na habari picha inamuonyesha Sheikh Othman Mkambaku na mchungaji William Mwamalanga.